Jamani waandishi, habarini za mchana, wadogo marhaba, hakuna mkubwa. Kikubwa tumekuja hapa kwa nia moja, tumekutana hapa kwa nia moja, lebo pekee ambayo inakwenda kuitambulisha na kuleta ushindani wa kweli katika swala la burudani na entertainment. Lebo pekee ambayo kwa namna moja au nyingine inakwenda kumgusa mtu mmoja mmoja kokote pale alipo. Tunaona yanasemwa mengi, yanazungumzwa mengi mtaani, lakini Masauti Entertainment inakuja kuthibitisha kazi zake kwa vitendo. Leo mmemsikia kijana hapa ana zawadi, lakini akasema hapana, kabla sijatoa zawadi, wacha kwanza niwafikie wale watu mmoja mmoja. Mimi nikupongeze mdogo wangu, nikupongeze kwanza kuja na wazo hilo la kusema kwanza washike wajasiriamali hasa wanawake wa kipindi hiki cha wakati tupo katika mwezi wa wanawake. Tarehe 8 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na sisi tunaidhinisha, tutaadhimisha mwezi mzima huu kama mwezi mkubwa wa wanawake, mamalkia wetu wa nguvu. Nikupongeze, toka tumepata uhuru, hii ndio lebo ya kwanza kumgusa mwanamama mmoja mmoja kiukweli. Tunajua lebo nyingi ziliwahi kusimama kusema na walipia watu kodi, wakalipia watu mmoja, wengine wakawa wanasumbuliwa wanarudi nyumbani. Lakini kwa Masauti naomba isitokee hiyo hali. Tunaposema tunaenda kuwasaidia watu, basi tutoke hapa na nyinyi twende mkawasaidie. So mnasema watu wawafuate nyinyi wakati wana shida kuwafuate nyinyi, mtakuwa mmekosea. Ujio wa kijana huyu ni ndoto kubwa kwa Watanzania, kwanza kwenye swala la burudani, lakini pili kwenye swala zima la kuwezesha au lebo kuzifanya ziwe active. Nafikiri Masauti kupitia CEO Bwana Fasi Masauti unakwenda kudhihirisha kuwa ushindani wa kweli upo. Tunaona watu wengi ni maarufu lakini sio waimbaji.
Kabisa.
Tunaona watu wengi wanafanya kiki na kelele lakini si wa kusogeza mziki mbele. Kama mtu una lebo unajiamini, huwezi kukataa tuzo. Huwezi kuchukua vijana wako kuwakataa kuwaingiza kwenye tuzo kama kweli unajisha. Na kijana ninakwambia kuna tuzo zinakuja, peleka nyimbo zako. Usajili upo wazi, nafasi zipo, muda upo, peleka nyimbo zako tukakupime. Msanii anapimwa kwa ushindani.
Sawa.
Msanii anapimwa kwa tuzo za ndani. Wazungu wanasema charity begins at huwezi kushindana nje kabla ndani hujashinda.
Home. Kabisa.
Lazima uanze kushindana ndani ndio utoke nje tukujue mkubwa. Huwezi leo kujifananisha na Wizkid au Burna Boy wakati wale walianza ndani, wamemaliza ndani ushindani, baada ya kumaliza ushindani wa ndani wakaenda nje, baada ya kuweka peace ndani wakaenda nje, ndio maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kuanza nje kabla hujaanza ndani. Na kusii, peleka nyimbo BASATA, peleka nyimbo ukaingie kwenye tuzo, tukupime kwenye ushindani wa kuimba. Msanii hapimwi mdomoni, unaongea kama chiriku, hapana. Msanii anapimwa kazi zake kwa jamii. Huwezi kusema mimi natoka hapa na walipa bodaboda watano wanacheza nyimbo yangu afu nijisifie bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Umewalipa tunajua, alafu unajisifia bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Hapana, bodaboda wasikilize nyimbo zako kwa ridhaa zao wenyewe, wazitafute, wazidownload kwa mabando yao. Sio unawapelekea flash afu unasema kama nyimbo zangu zinapigwa mtaani sihitaji tuzo. Hapana, tuzo zipo na miraba ipo. Nyimbo yako ikipigwa utapata mraba. Nyimbo yako kama inapigwa na redio moja huwezi kupata mraba. Huwezi kukaa kusimamisha mshipa unalalamika, oh kama nimenyimwa mraba. Upewe mraba, umepigwa redio gani?
Mwijaku, niseme kitu kimoja hapo.
Kwa hiyo mdogo wangu unakuja, namalizia kidogo, nakuja bosi. Mdogo wangu unakuja kwa kishindo. Peleka nyimbo yako ichezwe, kajiunge kwenye BASATA, kajiunge kwenye ushindani. Unakuja kuleta ushindani wa mziki. Unakuja kuleta
Ushindani wa muziki na tunaenda huko.
Na umeamua kwenda kuwasaidia wakina mama leo. Nimeambiwa una kilo ngapi?
500.
Kilo 500 zipo hapo. Waandishi nitaomba mzirekodi tuzione kweli kilo 500 zipo. Na ikipendezwa kama tukitoka hapa ukawape tuone kwa macho yetu. Sio baadaye useme niliwapa fulani niliwapa. Tuone kwa mguu wetu tumeona umewapa kilo 500. Mimi nikutakia kila laheri katika njia yako ya mziki, na naweza nikasema wewe ni mshindani wa kweli tunapoelekea kwenye game ya mziki. Kama mimi nimekuja hapa na mimi nimepata bahati ya kusikiza ngoma zake baadhi, nimezisikiliza, upo vizuri kwenye kuimba, lakini hofu yangu nafikiri niliongea, nilimwambia CEO wenu wa Masauti, usije ukadanganyika mbeleni ukaja ukawakimbia hawa. Kawaida ya wasanii akishakuwa mkubwa anataka kutoka, Hilo naomba nikwambie, usije ukadanganyika mbele ukashika. Tunajua utakuwa mkubwa Afrika na nyimbo yako itakuwa kubwa, usije ukadanganyika ukawakimbia. Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Leo Masauti Entertainment inataka kukutambulisha kama msanii wao mmojawapo. Usiote mabawa kichwa ukatutoka ukatukimbia. Utafanya vizuri, lakini ukiwa kwenye timu utafanya vizuri zaidi.
Zaidi ya
Na Mheshimiwa CEO wa Masauti Bwana Fasi Masauti, na kama kijana ataridhia kutoka mwenyewe mbeleni, naomba msimtoze hela.
yes.
Na kuomba kabisa, sisi ni Watanzania wazalendo, tuigue vijana wengine tuwapeleke mbele. Endapo mbeleni atasema nataka kutoka, usitoze senti tano.
Sawa.
Nenda kawaimbie Watanzania. Sipendi litokee, lakini endapo litajitokeza, ona ukorofi wa waandishi wa habari, ona ukorofi wao. Kwa hiyo endapo itatokea, sitapenda kitokee, endapo itatokea, basi nenda kawaimbie Watanzania, kalete ushindani wa kweli. Asante sana.
Samahani kama hujamaliza hapo, nilikuwa ndugu waandishi wa habari, ndugu DC, ndugu Dr. Kumbuka na wote tulio hapa hapa. Nilikuwa nasema ameongelea swala la BASATA, ameongelea swala la, ukiongelea BASATA unaigusa pia COSOTA, si ndio? Mimi kwenye nyimbo zangu mbili, Lete Pombe na ya Mapalajazi na bado ambao nimefanya Mapalajazi, nimepata tuzo ambayo inaendana na hela. Nimepata hela, nimepata 1,400,000.
Nyingi.
Ni nyingi mno kwa muda mfupi tu. So kama ulivyomsihi ndugu yangu Masile, peleka nyimbo, jiandikishe. Tanzania sasa hivi kwenye swala la sanaa imelipa kipaumbele sana. Umeona? Utofauti ambao unatokea kwa sasa hivi ni sisi wasanii. Sisi wasanii hatupendani. Umeona? Sisi wasanii ni azi kwamba mwenzio akiwa anajenga nyumba nzuri, wakati wewe una chumba kimoja, unakuwa unakaza au unamuonea, unakunja. Mwenzio akinunua gari, wewe una hata baiskeli unakunja, wakati gari itakusaidia pindi ambapo labda mtoto wako, mke wako tazidiwa, bwana jirani ndiye anayekusaidia.
Asubuhi pengine anaenda Vingunguti kwa ajili ya kuchukua nyama, kufanya nini, bado watoto pale pale wasome, bado kuna kodi, bado kuna vitu vingi ambavyo mama zetu hawa wanavipitia. Kwa hiyo tukaona huu mwezi tujaribu kuandaa kitu kwa ajili ya wamama. Tumeandaa, tuna kilo 500 kwa ajili ya kwenda kuwasapoti hawa mama ambao ni wajasiriamali. Naamini tutakuwa pamoja pia, mtuunge mkono katika hilo wakati tutakapokuwa tunaelekea huko. Lakini pia huu mwezi baada ya kufanya hicho kitu, tumeplan kuachia nyimbo ambayo pia iwasindikize wamama wetu pia katika mwezi wao. Tumeandaa nyimbo nzuri sana na sitamani kuizungumzia kwa wakati huu, natamani pia iwe surprise kwa sababu ni soon pia tutaenda kuirelease hiyo nyimbo. Lakini natamani tuwe pamoja, tushikamane mpaka tunapofika huko. Naamini hamta tuangusha Masauti kama alivyonitambulisha meneja wangu, mimi ni Masile. Nadhani niishie hapo, nirudishe mpira pia kwa kiongozi.